Fresh. Basi tuko tunaandaa msosi mtu wangu. Buda yuko, hayuko buda.
Nikapige nini sasa?
Mimi
Oya Chidi. Chidi.
Oe.
Chidi.
Oe naja.
Vipi mwanangu wewe?
Poa.
Mwanangu anieka bro.
Na nini?
Wewe jana nilikwambia nini? Kuna issue napaswa tufanye na time zimeisha. Yule jamaa yanisumbua bro.
Sasa mjongo gani kwanza?
Mbona wasahau? Nakwambia Benito jana alitupa issue ndugu yangu tufanye. Mbona niekaeka ndugu yangu?
Sasa uzungu umenipigia simu wewe hoja.
Nikupigia simu ya kazi gani wakati jana nilikuwa nimekwambia kila kitu wewe?
Basi sawa, ngoja mimi niweke mambo fresh hapa.
Fanya mpango basi.
Dakika moja, wewe ni ngoja hapo.
Changamka basi. Huyu vipi huyu mjomba? Unampa issue alafu yaniekaeka hapa simuelewi. Chidi changamka bro.
Twenzetu basi, twende.
Twende.
Cheki, angalia.
Changamka basi mwanangu.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Umbeba hivi.
Ona bwana moja man. Aicha nimfuate. Mashallah. Dada mambo.
Poa.
Nani?
Mina.
Mena.
Mina.
Mena. Yes. Unakaa wapi? Wewe kwenu ni huku kweli?
Hapana, mimi ni mgeni huku.
Najua, nimeangalia hii sura hakuna huku. Unatafuta nani?
Natafuta kijana mmoja hivi mfupi, amesonga songa nywele yake.
Si mimi.
Hapana, yeye ni mwembamba.
Ah, mwembamba. Ah, okay, kijana kwa vipi vipi?
Ni mwembamba.
Amesonga.
Ndio.
Oh, hao na wajua vijana ni wawili, lakini huyo umesema amesonga.
Ndio.
Yes, huyo ni Chidi huyo.
Asante Chidi.
Ni Chidi? Sawa, mimi najua. Twende. Amjua ba kwa huyo kijana.
Kweli unajua anapokaa?
Kabisa. Twende. Yes. Twende. Wakana Chidi. Waenda huko wakana Chidi. Leo utaniangalia ka kitu.
Nisaidie tu kakaangu.
Ah, utaicheki ka kitu. Twende zetu. Mimi namjua mpaka kwao. Mamake, babake.
Siku zote husemekana wazee wana busara.
Ndio.
Na hiki kinachoendelea hapa na Chidi, sijui babake yuko wapi mimi.
Kwa nini?
Inasemekana vijana wanalalamika ukisema Chidi watembea na Nusura.
Nusura?
Nusura.
Nusura yule yule mmoja.
Nusura huyu mwenye unaona. Yasemekana yeye anamchukua bibi yake anampeleka sijui anamnunulia nini, anamleta anampeleka kwa nyumba. Hivyo rafiki yake amemshinda kumnunulia hicho na kumnunulia bibi yake.
Na haya mambo kweli yamekuwa makubwa haya.
Sasa mimi nakutuma ukamwambia babake
Naam. Ndio.
amkanyue mwanae, akishindwa kumkanya yeye sisi tutamfunza.
Naam.
Sawa?
Sawa.
Haya, nimekutuma.
Haya.
Haya.
Mama, mmetokea wapi?
Baba yangu mimi natoka mjini.
Mjini wapi?
Mtwapa.
Mtwapa. Haya, mpaka mfike hapa kulikoni?
Baba yangu mimi nimekuja kumtafuta Chidi.
Ndio Chidi, mwanangu Chidi ndio.
Chidi nilivyokuwa kule alikuwa mpenzi wangu. Katika yale mapenzi ikatokea mimi nikapata ujauzito. Lakini mwenzangu kumwelezea ni kama hakupenda.
Hata imetokea mpaka ameniblock kila mahali, nikimtafuta kwenye mawasiliano sina mawasiliano naye. Na pale ninapokaa nakaa na kaka yangu. Kaka yangu alipojua mimi ni mjamzito akanifukuza. Akaniambia niende kwa mwenye mzigo. Ndio nikaishi hapa babangu.
Haya. Pole. Na karibu. Ehe, mpaka uwe waishi na kakako, hao wazazi wako wapi?
Wazazi wangu wako kijijini. Ndio.
Okay. Ni vizuri. Sasa wacha tumsubiri Chidi aje. Yeye akija ndio sasa zaidi tutajua zaidi kuna nini. Sawa mamangu?
Sawa babangu.
Karibu sana.
Asante.
Nusura, hauoni aibu wewe hapa mtaani watu wakikuongea kwa wewe watembea na rafiki ya mumeo?
Ndio. Yaani mketuko barazani hamjatosheka. Mzee mzima kama wewe wajanisimamisha njiani waniuliza huko barazani mmeongea hamjatosheka. Tena sikiza mzee, tuheshimiane. Tuheshimiane, tuheshimiane vizuri sana. Ndio tuendelea kuheshimiana, tusikosane heshima, usivuke mpaka zako babu. Wasikia? Sio kaa barazani mkikaa tu ni Nusura Nusura. Oh Nusura Chidi, oh Nusura sijui mumewe, oh sijui nini. Kama ni huyo Chidi mwamtaka, mwaweza enda hata nyinyi mkakae na yeye. Na hata kama ni huyo mume, mwaweza enda pia mkakae na yeye kwa nyumba na mtulie na yeye, sawa? Maisha yangu acheni na hivyo hivyo, niacheni mwenyewe hivi. Na kama ni Nusura pia wewe wazazi wako babu ndio ukamuita Nusura. Si Nusura mimi tu kila wakati Nusura Nusura. Acheni na mimi na mwacheni na maisha yangu kabisa.
Yenyewe ni sawa, lakini lisemwalo lipo, na kama halipo linjiani laja, na kuna wakati utafika utanitafuta.
Nikutafute nini babu? Tuheshimiane na kila mtu maisha yake. Yangu yaacheni yalivyo na tukomane na mnikome. Sio kila wakati Nusura Nusura kwa mtaani. Kila mahali mkipita ni Nusura Nusura. Tuheshimiane na tuachaneni vile mlivyo. Muniache nilivyo.
We Nusura, uenda wapi?
Na mume wangu. Nafika tu hapa sokoni naja sasa hivi.
Hebu njoo hapa.
Nafika tu hapa sokoni mara moja mume wangu naja nije nifanye shughuli zingine.
Nakwambia leo hakuna kwenda sokoni, acha mchezo wewe. Wewe acha mchezo.
Sasa vipi mume wangu, kwani sokoni ni mbali sana, dakika kidogo tu nitarudi hapa.
Nakwambiaje? Hakuna kwenda sokoni. Mimi leo huko sokoni ndo nitaenda. Wewe wanisikiliza mimi au wasikiliza nani?
Nakusikiliza vizuri sana mume wangu, lakini si hapa karibu tu sokoni naja narudi sasa hivi.
Nipe huo mfuko.
Jamani, si naja sasa hivi jamani mume wangu, mbona hivyo?
Hebu nipe huo mfuko. Wewe unanisikiliza mimi au wasikiliza nani?
Nakusikiliza jamani mume wangu, si hapa sokoni si karibu, sina rudi tu sasa hivi.
Hebu naomba unichukulie shati yangu mara moja.
Jamani mume wangu, si hapa karibu.
Chukua shati langu mara moja hapo. Sokoni, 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 sokoni. Sokoni ukafuata nini? Ufuate hivyo vibwana vyako. Fanya haraka tena.
Sasa jamani mume wangu, si hapa sokoni ningekuwa sita nafika narudi.
Wewe tena nakwambia nikirudi hapa nikukute hapa.
Jamani mume wangu, sasa kwenda sokoni tu jamani ndio imekuwa shida jamani mume wangu.
Ole wako nikukose.
Sasa maisha gani tena tuanza kuishi tena? Sasa kwenda sokoni tu tayari imekuwa ni shida.
Leo upo macho makavu
Kabisa. Sijakula kitu chochote.
Ni maajabu mwanangu kabisa.
Hai, sema mwenyewe kuzo kuitsungu ndugu yangu.
Bwana, ni vizuri kukuona. Kuna habari hapa mtaani ambao mazee inanikera mbaya sana, na nimeangalia hivi mtaani kicheki hivi hakuna mtu wa kumweleza hiyo story. Lakini najua wewe ninapokuelezea mwanangu mambo shwari.
Unajua hapa habari hapa yani hapa umbea hakuna, lakini sila zineno.
Wewe mwenyewe sielewa mambo
kabisa. Sasa kubali la zineno nanomia.
Sasa ni hivi bwana. Kuna huyu msichana anaitwa Nusura.
Nusura. Bibi
Mambo anayoyafanya
Huyu mwanamke
Mwisho wa siku akaondoka na Nusura. Kabisa. Na nikimwangalia kabisa hivi huyo Chidi, anamla huyo kijana.
Kabisa.
Yaani alinikera mbaya sana.
Sasa wacha mimi nitamaliza vile umeniambia. Hapo hakuna shida yoyote. Nitamalizana naye. Sina zineno, lazima nimwambie kila kitu.
Na kuamini. Yaani wewe ni over media kabisa.
Kabisa.
Sawa basi.
Hapo watu yangu.
Kata mbaya.
Haya haya.
Haya.
Shikamoo.
Marhaba. Uko umeenda wapi?
Mimi nilikuwa kwa mtaani huku, nilikuwa nimeenda rada tu.
Kuna mgeni wako hapa ndani.
Ati mgeni? Mgeni wa wapi?
Amekuja na yuwa kutafuta wewe. Njoo umuone.
Mimi siwezi ingia huko ndani. Kama utamuita hapa nje siwezi kuja huko.
Basi wacha nimuite.
Wewe umekuja kufanya nini wewe?
Hivi ulikuwa waona ukinikimbia ukiniblock kila mahali sitafika hapa. Nimefika basi.
Sasa utakujaje bila taarifa zozote?
Taarifa gani na umeniblock kila mahali?
Wewe tutagombana wewe.
Tugombane?
Gombania nini wanangu?
Amekuja kufanya nini huyu huku?
Sasa wewe si kwanza muingie ndani basi mkae mzungumze, umjue ameletwa na nini.
Mimi tutagombana wewe. Wewe tutagombana.
Na tugombane, maana mimi ndo nimefika hivi.
Sasa sikiza.
Nisikize nini baba? Mimi sitaki maneno yake huyu.
Sasa hutaki maneno yake vipi?
Na tugombane, tukosane, tufanyane.
Tutagombana huyu.
Sasa mnagombania nini? Sikiza nikwambie.
Sasa
mimi sitaki maneno na huyu mtoto. Huyu amekuja ni mgeni wako. Na wewe sitaki eti ulete shida hapa. Twende ndani mama. Chana na huyu.
Siwezi kuja kaa huko. Wewe kama utaenda kaa nenda kakae na yeye, lakini mimi sitakuja kukaa.
Yaani unakuwa kama ambaye ulikuja na mamako mgongoni.
Wewe unajua tutaishi kwa amani hapo.
Sasa hatutaishi kwa amani, hata kama hatutaishi kwa amani pia haina shida.
Sasa mtu mwenyewe umjui, hujui ametoka wapi, wewe tarua mchukua tu mzee wa mweka. Akiwa ni mwizi huyo. Wewe
Kama mwizi, wewe ndio umemleta mwizi hapa.